Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumesema tunaanza katika nukta inayozungumzia halu almamumin fi waqti alkhutba au fi athnai alkhutba, hali ambazo zatakikana waumini wawe nazo wakati khutba ikiwa inaendelea. Tumeona baadhi ya masaili yanayofungamana na swala ya Ijumaa, kuanzia hukumu yake, ambayo hukumu yake kama ni wajib au kama ni sunna, ambayo tukasema ni hukumu yake swala ya Ijumaa ni hukumu ya swala ya Ijumaa ni fardhi. Fardhi kwa kila Muislamu atakikana iswali swala ya Ijumaa. Kadhalika sehemu ambayo yatakikana iswaliwe swala ya Ijumaa, kadhalika idadi ya khutba na utaratibu wake, na yale ambayo ipendezesho yawe katika upande wa khutba min at-targhibi wat-tarhib. Kwenye kitabu Manhaj as-Salikin, kwa tuende katika af'al al-ma'mumin ambayo yatakikana muumini awe anayafanya wakati wa swala au wakati wa khutba. Jambo la kwanza ambalo muumini anatakikana awe nalo wakati wa khutba, ad-dunubu min al-imam, awe karibu na imam. Na imam hapa nikimzungumza imam nazungumzia khatib anayetoa khutba. Kwa fi athnai al-khutba al-ma'mum anatakikana awe karibu na imam. Na Uislamu umelikataza jambo la kukata watu vichwa, yani ukatoka huko umechelewa ukapembua watu. Kwa ikiwa hili ni jambo ambalo linatakikana kwa muumini, hii ina maana kwamba ujio wake mapema wakati wa kuja msikitini ili apate kukaa karibu na imamu, kama vile hadithi ilivyokuja mbele ya Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, wadnu min al-imam, na kuweni karibu na imam, fa inna ar-rajula la yazalu yataba'adu hatta yu'akhkharu fil janna wa in dakhalaha, hataacha mtu kuwa anajiweka mbali na imam na khatib mpaka atacheleweshwa na kuwekwa mbali na janna hata kama ataingia baadaye. Kwa kule kuwa karibu na imam fi athnai al-khutba ni katika yale yanayopelekea mtu akaingia katika janna mapema, kama hadithi ilivyokuja na hadithi sahihi. Jambo la pili ambalo maamum awe nalo wakati wa khutba, amwangalie imam, istiqbalu al-imam biwujuhihim wa huwa yakhutub, amwangalie imam wakati wa kutoa khutba, macho yake amwangalie imam. Labda yeye amekaa juu huko hamuoni, lakini yupo chini hapa, yupo sehemu ambayo anamuona, hakuna arid, hakuna haid, hakuna mani. Ucha Mungu si kukaa chini ukaangalia chini, takwa ni kumwangalia khatib. Ndio maana labda tunaogopa kutoa khutba, sababu watu wanakuangalia machoni watu. Sababu muda mwingine imamu hutumia alama kwa uzione. Khatibu anaangaliwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hicho ni kitendo cha as-sahaba ridwanullahi alaihim, na wala hawakupingwa katika hilo, kama anavyosimuliwa kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, jaa yawm al-jum'a fastanada ila al-ha'it wastaqbala al-imam. Alikuja Anas bin Malik yawm al-jum'a akaegemea ukuta, kwa mtu mzima tayari. Wakati hii hadithi yazungumzia baada wafati ar-rasul, Akaegemea kisha akamwangalia khatib. Qala Tirmidhi, anasema al-Imam Tirmidhi rahimahullah, wal amalu ala hadha, na kufanyia kazi hili la kumwangalia imam inda ahli al-ilm, mbele wanawachuoni hakuna hadithi marfu' bali min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika kitendo cha masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wa ghairihim, na wale wengine wasiokuwa masahaba waliokuja baada yao. Yastahibuna istiqbal al-imam idha khatab, kupendezesha kumwangalia imam wakati wa kutoa khutba. Kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka walifanya wakati wa uhai wa mtume na walifanya baada ya uhai wa mtume. Lau kama lingelikuwa halifai, Rasul alayhi salatu wassalam angeliwakataza wakati wa uhai wake, bali kuliachia ni kulikiri. Kwani katika sunna ili jambo kumwangalia imam wakati wa kutoa khutba. Jambo la tatu, al-insat lilkhutba wa adamu al-kalam fi athnaiha. Al-insat ni kunyamaza, lakini sio as-sukut. As-sukut nayo ni kunyamaza. Al-insat ni kunyamaza kwa kuwa makini na kusikiliza kile kinachosemwa, ndo al-insat. Kunyamaza kimya pasina kuzungumza katikati ya khutba, isipokuwa kwa idhni ya khatib. Khatib akikupa idhni kwa kuuliza swali, wewe utakuwa unaweza kujibu, kwa sababu wakati wa khutba anayemiliki mamlaka ya watu wote na msikiti ni khatib. Yeye ndo atakayekwambia sasa simameni msali, au kwa kushuka kwake juu ya membar ndiyo mtasali. Asiposhuka juu ya membar akiendelea na khutba, hakuna mtu atakayeweza kusali peke yake. Ndio maana anapendezeshwa khatib, hata kama sio imamu ratib, yeye ndo anaswalisha, kuonyesha kwamba na mamlaka katika hili. Kwa hiyo wewe huwezi kuzungumza wakati imamu atoa khutba. Kufikia mbali ni ile hadithi iliyokuja mbele ya al-Imam al-Bukhari wa Muslim katika jambo la kufika mbali katika kinyamazo, hadithi ya Abu Huraira aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, idha qulta li sahibika yawm al-jum'ah, ukimwambia mwenzako jirani yako siku ya Ijumaa, ansit, nyamaza. Yaani anazungumza huyo, wewe ukamwambia nyamaza, kumkataza huyo, hii ni amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, unamkataza asizungumze wakati wa khutba. Wewe uliyemwambia hivyo, wal imamu yakhutubu, na imamu anakhutubu, faqad laghauta, umefanya upuuzi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe uliyekataza, huyo aliyezungumza kafanya lahu, na wewe uliyemkataza umefanya lahu. Kwa maana kwamba husimkataze mpaka baada ya khutba kumaliza, na mwambie utakapokuwa khatibu anatoa khutba, haipaswi wewe kuzungumza. Bali vile vile kuwe na as-sakina wal-wiqar, utulie wakati wa khutba, utulie, hata kuchezea kijiti, mwana kijiti akichezea. As-sakina wal-wiqar, unatulia wakati wa khutba, unategesha sikio lako kwa khatib, madha yatakallam wa yaqul, unazingatia nini anasema na anazungumza nini yule. Ndio wakati wa khutba. Hii ni hali ya maamumin, anatakiwa awe nayo. Tambihi, ikiwa sasa mtu unamuona wewe anafanya huu upuuzi au anazungumza, ukataka wewe kumnyamazisha, lakini imekatazwa kuzungumza kinywa. Ahlul ilm akasema iskatuhu ishara yajuz, kumnyamazisha kwa ishara inajuzu, kumnyamazisha kwa ishara yajuzu.
Mfano wa hayo ni ile hadithi iliyokuja mbele ya Imam al-Bukhari, kadhalika Ibn al-Mundhir wa Ibn Khuzaimah, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anasema Anas, baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman, baina ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja qaiman, amesimama, yakhutubu ala al-minbar, anakhutubu juu ya mimbar. Qama rajulun, akasimama bwana mmoja, faqal mata qiyamu saa ya nabii Allah, katikati ya khutba, lini qiyama ewe nabii wa Allah? Fasakata an, Mtume sallam akamnyamazia, asimjibu kitu, hakumwambia kitu. Wa ashara an-nasu ilayhi, watu wakamwashiria an ajlis au an ijlis, mwambie kaa kwa ishara. Faaba, akakataa huyu bwana. Hadithi ikiendelea mbele kuonesha kwamba hawa masahaba walimuashiria, hawakumwambia kaa, walimuashiria ishara ya kukaa. Wakastadili ahlul ilm kwamba yafaa hapa, yafaa kutoa ishara kwa mtu ambaye anafanya jambo ambalo hatakikani alifanye fi athnai alkhutba. Fuhim? Naam. Na panaambatanishwa hapa katika jambo hili, haitafaa kurejesha salamu ikiwa mtu amekuja msikitini, amekuta amekaa siku za khutba, anakusalimia assalamu alaykum wa rahmatullah, usimwitikie bali muashirie, na muashirie tu, fala yakunu illa ishara, bas muashirie kumuitikia. Kisha baada ya khutba mwambie. Naam. Sasa katika hili ndio itaingia nukta ambayo alizungumza na kuiuliza ndugu yetu katika wiki iliyopita, ikiwa khatib yupo juu ya mimbar atoa khutba kisha akakosea au ameganda katika aya anaitafuta hakuipata. Kwenye kukosea khatib kutakuwa kwa namna zifuatazo. Namna ya kwanza, amekosea aya ya Qur'an, kadhalika amekosea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo la kwanza ambalo nataka maelezo hapa. Jambo la pili, amekosea katika maneno yake, sio aya si hadithi, katika maneno yake. Nikianza nukta ya kwanza, amekosea katika aya au hadithi. Kwenye kukosea kwake kutakuwa moja ihtimali mbili. Imma amekosea aya au hadithi ambayo kosa lake linabadili maana moja kwa moja, imebadili maana moja kwa moja. Hapa ni wajib kwa maamum kumrejesha khatib. Aya aliyokosea amekosea maana moja kwa moja. Allah amezungumzia jaza, amezungumzia thawab lilmuslimin walmu'minin, faadafa alkhatib hadha aljaza wathawab lilkuffar, yeye akawaegemezea makafiri kwenye yale malipo mazuri. Ni kosa la kibinadamu hili, si muradi, lakini kuna watu wasielewe, pengine ndo kwanza amesilimu, sawa, akalisikia hili. Kwa maana akasema ahlul ilmi idlalul khalq, huku ni kuwapoteza viumbe. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akasema alwajib an yuradda, ni wajib kurejeshwa Khatib katika hali hii ya kukosea kwenye kutoa dalili akabadili maana ya muradi wa makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo. Qala fadilatu ash-Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi لما سئل هذا السؤال إذا أخطأ الخطيب في الخطبة فهل يرد عليه أو فهل يرد عليه المستمع؟ Anapokosea khatib wakati wa khutba, je, arejeshe, kumrejesha mustami', kumrejesha khatib? Faajaba fadila biqawlihi idha akhta al-khatib fi khutbati al-jum'a khata'an yughayyiru al-ma'na, kosa linalobadili maana fi al-Qur'ani khassatan, fa inna al-wajiba an yarudda alayhi, ni wajib kwa almustami' kumrejesha ni wajib. Kwa nini? Li'annahu la yajuz, kwa sababu haijuzu an yughayyaru kalamu Allah azza wa jalla, kubadilishwa maneno ya Allah azza wa jalla ila ma yataghayyar bihi almaana, katika kile ambacho kitabadili maana. Fala yajuzu aliqraru alayhi, haijuzu kumkubalia hilo, simwache aende mbele. Faliyarudda alayhi ala alkhatib, amrejeshi. Kwa aya ameisoma ye aisome usahihi wake kwa sauti, khatibu atasikia. Kama khatibu alikosea sabqul lisan, sio amda, atakumbuka kwamba aliposema yule ni sawa, atarejea. Si aibu kwa khatibu, sio utovu wa adabu kwa almustami', bali ni kuyaweka sawa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hii nukta ya kwanza katika kukosea kwenye istidlal. Amekosea kwenye istidlal, lakini neno ambalo halibadili maana, kama sehemu ya rafu kamweka nasbu, sehemu ya nasbu kamweka kadha. Hili kosa ni lenye kuachiwa, ni kosa lenye kuachiwa, litarejeshwa baadaye. Nasema Sheikh Ibn Uthaymeen, amma al-khata al-mughtafir alladhi la yataghayyar bihi al-ma'na, kosa ambalo lenye kusamehewa ambalo halibadili maana, fala yajibu alayhi an yarudda, asimrejeshe. Mithlu law rafa'a mansuba, law akimtia raf'u nasbu, au nasaba marfu'a, au akamnasibisha mwenye raf'u ala wajhi la yataghayyar bihi al-ma'na, katika namna ambayo haibadili maana, sababu pia kubadilisha hizi huenda ikabadili maana ikawa maana mbaya, sawa, pia ikawa maana mbaya. Mfano aya Allah, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat, ukamtia rafu Ibrahim, ukamtia nasbu jina la Allah, hapo mabadili maana mbaya sana, kwa maana kwamba Allah ndiyo alotahiniwa na Ibrahim. Hapa tarejeshwa, sababu hii imebadili maana mbaya sana. Lakini kuna janna iliyotanguliwa na fi harfu aljar, fil jannati, kusema fil jannata, hii haibadili maana, hii haibadili maana. Fil jannatu, hii haibadili maana. Imeeleweka? Kwa hiyo kwa maana kwamba pia huu ukosoaji uwe wa mtu anaelewa, sio kila mtu akurupuke kwa maana yeye anakosoa. Ukosoaji pia unahitaji maarifa katika ukosoaji wake. Hii nukta ya kwanza ambayo na wajihu mbili: amekosea na badili maana, amekosea kibadili maana. Akikosea chenye kubadili maana atarejeshwa, ambayo habadili maana ataachiliwa kama ilivyo. Sawa, baada ya khutba ataelezwa. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, amekosea kwenye maneno yake khatibu. Sasa kwenye maneno yake tunazungumza akakosea, nayo pia na nukta mbili. Nukta ya kwanza, kwenye maneno yake amekosea, Lakini hayo maneno yatabadili sheria, yatabadili sheria kwa maneno yake. Mfano, anataka kusema kwamba hadha haram, akasema hadha wajib, sabqul lisan. Muradi wake anazungumzia jambo baya, mathalan al-liwat, jambo la liwat, Allah yahfadhuna. Hadha haram, yakasema hadha wajib, hadha halal, ahalla Allah liibadi, usije kusema harrama Allah liibadi. Huyu akiachiliwa katika mtiririko huu, ikibakia katika hali kama hii, lakana fi dhalika idlalul khalq, ni kuwapoteza watu. Kutoka mtu hapa msikitini sema kahalalisha shekhe bwana, kuna mashekhe bwana wana ilmu bwana, kahalalisha. Huyo atatoka na fikra hiyo. Lakini pale pale hadha haram, wewe kuchona anambia bal halal, au hadha halal bal wajib, namwambia kama nimesema hivyo utasema kadha, atabadili maneno yake, kwa sababu haijuzu kukubaliwa khatib kuzungumza neno ambalo litakuwa ni sababu ya kupotea watu. Lakini amekosea katika mazungumzo ya kawaida, mazungumzo ya kawaida, si katika kupoteza watu. Amekosea kwenye tamko la neno, sawa, kadha wa kadha, hili unaacha kama lilivyo ili khutba iendelee. Amekwama, anahitaji msaada, khatib atasaidiwa. Kila akikumbuka aya anakuangalia hivi, sababu mwingine anaweza kukumbuka aya, huna haja kumkosoa, huenda akasema mafuhumul aya basi kesho, au kaleta tafsiri ya aya moja kwa moja, kwa sababu kusoma tilawa yatakikana katika hutuba, tilawa ile aya yenyewe ifahamike kwa makhatib wale ambao wanatoa hutuba misikitini hapa, sababu wengine makhatibu hapa, wengine washaanza kutoa, wengine ni watarajiwa. Katika hutuba yapendezeshwa usome tilawa, ile aya yenyewe usome au hadithi yenyewe usome. Imekushinda na lete tafsiri moja kwa moja, yani tarjama, sababu yawezekana ikawa aya umeihifadhi, lakini ubinadamu wako kama ilivyo binadamu wengine, kila ukivuta aya haiji, kila ukivuta au hadithi haiji katika mafuhumu yake, watu wakaelewa. Na ndio maana kuna mlango katika masala ya hadithi, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujue huyo wakati wa kusoma hiyo hadithi, ile lafdhi la hadithi lilimtoka, sawa, akatafuta mafuhumu, kaunganisha mafuhumu kwa lugha yake ya Kiarabu anavyofahamu, kisha wasema au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika masala haya kwenye watu wa hadithi anasema lisikithiri hili, kama hutuba yako yote kila hadithi au kama qala Rasulullah, au kama yani hujahifadhi hadithi hata moja basi. Sasa umetoka huko umejiandaa vipi hutuba? Labda umetolewa hapa hapa, tulitoa hutuba na hujawahi kutoa hutuba hata siku moja. Maana kama ushawahi kutoa hutuba pia innamal a'malu shayhifadhi. Sawa? Kwa hiyo ikiwa ameganda anaweza katika mafuhumu mwenyewe, usimharakishe. Amekuomba sasa. Kumbusha hadithi, kumbusha hadithi. Utakumbuka na wewe. Katikati ya hutuba utakumbuka. Watu wanatolea macho tu hivi. Na pengine ulikuwa hupo katika hutuba hasa. Allah tuhifadhi. Hizi ndio hali za maamuma wakati wa hutuba ikiendelea. Naam. Kadhalika khatib, sababu anapoingia maamum atakikana asali rakaa mbili. Kwa hiyo khatibu ana haki kumwambia qum warka, simama na usali rakaa mbili kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatoa khutba Kwenye kisa cha yule bwana wa Ghatfani anaingia msikitini akakaa kitako, akamwambia hal sallaita rak'atayn? Qala la. Kajibu kwanza, sikaulizwa kwanza huyu maamum kajibu kwa idhini ya nani? Khatib. Khatibu akikuuliza unajibu. Kamwambia kum farka rak'atayn, simama usome rakaa mbili. Jambo la nne, ilikuwa la tatu. Jambo la nne ambalo la maamum yatakikana hilo wakati wa khutba, haifai kukata shingo za watu wala kufarikisha baina ya watu. Kukata shingo haina maana kuchukua panga kuzikata, kupembua pembua watu. Taghatti riqaba an-nas, taghatti la yajuzu takhatti riqaba an-nas, haifai kuwa pembua pembua watu shingo zao, wamsogeza huku upate njia, wachangua baina ya watu wawili, tafrik, upate njia ya kupita. Unataka kukaa mbele, njoo mapema. Huwezi hivyo, umeingia ka huko huko ambapo umefika. Jambo la tano ambalo hafai kwa maamum, yani amekaa hapa maamum akashikwa na haja akaondoka kwenda miqat, hapa usikae mpaka aje mwenyewe, haijuzu. La yaqumu ar-rajulu wa yaq'udu makana wa yuq'adu makana, sisimame mtu pakakaliwa sehemu yake. Hapa alipokaa mwenyewe asubiriwe tu mwenyewe. Ndio watu wanaweka kofia, sio anaweka kitu fulani. Jambo la sita ambalo linapaswa kwa maamum, akisinzia, manais, amekaa khutba na sinzia, faliyatahawwal min majlisi, abadili sehemu. Sehemu hiyo tayari shaingia ushetani, anasinzia, abadili sehemu. Kama kaka hapo kuna nafasi mbele, asogee mbele kidogo. Pale alipokuwa anasinzia aondoke, aondoke pale ambapo alipokuwa anasinzia, sababu pale ndo sababu ya kusinzia kwake. Sasa siku hizi watu wanawapilika tele, mtu kalala saa 8 usiku, kaamka saa 10 ile pateni msikitini na kuwahi kazini, kisha enda kazini mpaka saa 6:30, adhana inaadhiniwa ndio anakuja msikitini kuswali. Khatibu anazungumza hata utoe masauti yapi, yeye habari hana. Akishaweka mkono huu na mkono kwenye mashavu hivi, huyo humkamati tena. Wewe zungumza, kitakachomwamsha hapo ni kuamshwa kwa ajili ya iqama, kusali tayari. Nini kazungumza khatibu leo? Halianza innal hamdalillah, bas hivi ndio nilichokisikia mimi, sikusikia zaidi ya hapo. Hawa watu msikitini wapo tunao. Kwa hiyo huyo akisinzia aondoke, kwa sababu hikma kule kujiharakisha tahrik ni sababu ya kuondosha kule kusinzia kwake. Jambo la saba, haijuzu mkao wa alihtibau fil khutba. Alihtiba fil khutba, kuna chukizo katika sheria kukaa wakati wa khutba mkao wa alihtibau. Nani anajua mkao wa alihtibau? Akaukae pale sasa tumuone alihtiba wakati wa khutba haufai mkao, kwa sababu kikaa mkao huu huna ujanja, utasinzia tu. Waitwa alihtiba au alhabwa. Naam, nani anajua? Usiogope kaka, sitakufundisha kama sivyo. Kikaa hivi wewe huna namna, huna namna, muda si mrefu tutakukosa. Huna alihtiba, zidi kukunja zaidi miguu, alafu alihtiba. Huo mkao haufai katika sheria, unachukiza kukaa wakati wa khutba na imamu anahutubu, watu wanakaa msikitini mkao huo.